Bwana, mimi niseme asante sana kwako wewe ambaye umesha subscribe channel yangu ya Henri Media. Mimi niseme shukrani sana kwako. Leo ni kwa kabineti fulani hivi ya kwenda ya kijanja sana. HOTS ni wanamemba ambao wamekuja kivingine sana. Nadhani moja kati ya ukiwa unafuatilia mara nyingi interview zetu utawaona pia wametoa misaada sehemu mbalimbali, na pia utawaona kile ambacho wamenukuu wao walianza vipi na wamejipanga vipi. Lakini bana, leo tena wamekuja kutoa msaada sehemu fulani hivi panaitwa Bunagana. Ndugu zetu hawa ambao wametokea Kongo DRC, bado ni wapya wapya, walikuja sijui kwa migogoro yao ambao wanaijua wao. Pia ndugu zetu hawa wameona kwamba bana isiwe kesi, wale pia ndugu zetu tukajumuike nao tukawatembelea, wakaja na chochote kuwatolea. Kwa hiyo ni moja kati ya upendo. Unajua bana, sio lazima sana wote wagawike wakaenea, lakini kile ambacho wametoa kidogo kwao ni kama kikubwa.
Kwa niaba ya HOTS, sisi vijana ambao tuko hapa, mnaotuona hapa ni HOTS. Nafikiri nembo zetu mnaziona kwenye ma-t-shirt. Mkiniona mimi ndo wa tofauti kidogo, jua kwamba mimi ndo kiongozi. Na HOTS imetutuma kwenu kwa niaba ya watu 25 na ndo tumewafanyia kazi. Hao wengine ambao wamesalia tutawafanyia, lakini kuna vitu ambavyo watakosa. Kwa hiyo kwa hilo tutaomba mtuwie radhi, kwa sababu listi kamili ambayo tulikuja nayo ni listi ya watu 25, lakini kwenye 25 naona kumeongezeka watu watatu. Kwa hiyo hao watu watatu tutawatendea kazi, lakini kuna vitu watakosa kutokana na idadi iliyopo. Sijui mnanisikiliza. Na wale ambao tushawasaidia, naomba kwamba mjue kwamba waliowasaidia ni vijana wa HOTS. Nembo zetu zile pale. Ya, ni vijana kama hivi mnavyotuona, na wapo vijana wengine ambao hawako hapa, vijana wengine wanne. Ya, na pia wale ambao wamekosa raundi hii, kuna wakati mwingine tutarudi tena, maana hatuwezi tukafanya kwa kijiji kimoja mara mbili mara tatu na kabla hatujaingia kwenye kijiji kingine. Kwa hiyo tafadhali mtatuia radhi, ndio hivyo. Wale ambao wamekosa na ambao wako hapa tutawafanyia msaada kwa vile ambavyo vimebaki. Mkikosa kitu kimoja tusilaumiane kwa sababu hampo kwenye listi. Hapa tunafanya kama moyo wa nini wa huruma, kwa sababu mshafika, msirudi hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Na kama kuna yule ambaye anaweza akawa na neno la kuongea kwa sababu ya vijana ambao wamewatolea msaada kama Brother Dewey Romantic na Sister Naomi, mnaweza mkaja kuongea tu, mnakaribishwa. Kwa yule ambaye amejisikia hivi hawa majamaa ametoa hivi vyakula kwa moyo mkunjufu, na wewe kama una moyo mkunjufu unaweza ukaongea lolote kwa ajili yao. Asanteni na karibuni.
Kwa majina naitwa Saidi Mela Thomas. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji wa G ya 10 au GDC mzone ya 14. Kwa kweli sisi tuko hapa kwenye kijiji hiki na shirika nyingi tu zinapita pita zinaandika watu, hata kipindi kingine sisi wa viongozi hatujui, lakini tunashukuru shirika la vijana hawa.
Kwa majina naitwa Kiza Juma, jina maarufu naitwa Mary. Mimi ni mwanamemba wa HOTS, pia mimi ni kiongozi wa kike kwenye group hili. Kama nilivyotuona leo tulikuwa tupo Bunagana, tunagawa wa mayatima, walemavu na wasiojiweza. Kwa wote ambao wanatazama tunaomba support yenu. Asante.
Asante. Mimi na pia niseme shukrani sana kwenu.
Haya. Na pia niseme shukrani sana kwenu ambao mnatufuatilia kuanzia mwanzo na mwisho. Asante.
Kwa majina yetu Asa Msembwa, mwanamemba wa HOTS. Mimi ni msemaji wa grupu hii.
Naitwa Esther Katembo, mimi pia ni mwanamemba wa HOTS na mchunga hazina. Asanteni kwa leo.
Gentlemen, habari za asubuhi mabibi na mabwana. Ya kwa jina naenda kama Kamsi Baba Sende Wiz. I think guys mnanielewa vizuri. Ya siku ya leo tulikuwepo ndani ya Bunagana kusaidia wenzetu ambao wametoka Kongo kama kazi yetu ilivyo. Ya asanteni kwa ambao wanatufuatilia na ambao wanafuatilia Henri Media, kwa sababu leo tulikuwa na Henri Media na imetoa support kubwa sana kwa upande wetu. Hilo tunashukuru. Pia support zetu ziende kwa viongozi, Brother Roma, Mr Romantic huyo huyo, Dewey na Sister Naomi, asanteni sana. Na niseme kwamba tunahitaji support sana ya wale watu wengine ambao wanatufuatilia na wanazidi kufuatilia Henri Media na ambao wanatufuatilia sisi HOTS.
Mdogo.
Asafi.
Kwema.
Ya.
Unajisikiaje?
Faraja sana, amani tele, shokali mautra tu. Yeah.
Hivi HOTS imefikia wapi mzee wangu?
Niseme kwamba H.O.T.S Helping Others to Survive tumefikia nafasi kubwa sana, yani tuna hatua kubwa sana ambayo iko mbele yetu tofauti na hii ambayo tumefanya leo. Yeah.
Alafu kitambo sana mzee wangu.
Yeah, kitambo, si unajua sisi tunafanya kazi kwa ratiba kamili. Uwaga hatufanyi kila siku, hamna. Tunafanya kila baada ya siku kadhaa, tunafanya kwenye vijiji tofauti tofauti. Yeah.
Hichi hapa ni kama kijiji chenu cha ngapi? Kwa sababu nadhani sio muda wote tulikuwa tuko pamoja.
Sasa hivi ni kijiji cha 4 tunafanya kazi.
Tulianzia wapi?
Tulianzia CE. Yeah.
Si ndio hivyo, tulianzia wapi tukamalizia wapi? Na bado tunaendelea kwenda wapi?
Tulianzia CE, tunakuja kumalizia, yani hatujamaliza. Tumekuja leo Bunagana, kesho ni huku huku tu vijiji tofauti kama vilivyo kule kwetu. Yeah.
Moja kati ya taarifa ambazo alitoa mwenyekiti wa kule alidai kwamba kuna watu ambao wanakujaga mara nyingi kuandikisha watu kule na watu kuja kuwagawia vitu. Lakini pia aliwashangaa vijana kama nyinyi mmefika pale mmeandikisha jana na leo mmekuja kuwagawia. Hicho kitu wewe binafsi yako umejisikiaje?
Mi niseme kwamba sisi tuko tofauti sana na kundi zingine. Yeah. Sisi tunafanya kazi kwa uhakika. Hatuwezi tukaja kumwandika mtu aliyekuwa hatujakuwa na msaada wake kamili, hamna. Maana kuna watu unajikuta wamepanga tu tutafanya msaada siku fulani hivyo wanakuja kuchukua ile ratiba. Hamna, sisi tunajipanga kwanza. Mambo yetu akikaa smart, tunakuja kuorozesha moja kwa moja, tunafanya kazi. Sisi tuko vizuri sana, ni tofauti sana. Alafu hatutaki mambo ya kujiproud, tunafanya kweli ya.
Na mara nyingi mnachukuaga bajeti ya watu wangapi?
Ya mara nyingi kutokana na uwezo wetu ulivyokuwa mwanzo, tulikuwa tunafanya kwa watu 10. Lakini kutokana na ratiba na kuona watu jinsi walivyo wengi na chakula kilivyo, ikabidi tuwe tunajigawa, yani tunajiongeza sasa, tunagawa watu. Unaweza ukasema watu 10, lakini tukaja tukafanya 25, 30, 15, 50 hivyo, kutokana na vile vyakula vilivyo. Yeah.
Sawa, umepewa nafasi ya kuongelea shughuli hii ambayo mnaifanya. Unaweza ukaiongelea kwa yapi?
Mimi niseme kwamba sina mengi ya kuongea, ila tu niseme asante sana na tuzidi kusapotiana kwenye hii kazi, maana tofauti na tunavyoishi sisi, kuna wengine ambao wapo chini yetu na ambao wapo zaidi yetu. Kwa hiyo vile sisi ambao tunajiona tupo kidogo kwa juu tofauti na wenzetu, tuwe jamani tunajitahidi kupeana support na kushikana mkono, maana pia ni jambo la msingi sana. Pale ambapo wewe mwenzako amefeli, muendeshe hivyo hivyo, na wewe ipo siku unaweza ukaja ukafeli na yeye akakushika mkono siku moja. Maana inakuwaga leo nimekuja kutoa msaada kwa mfano hivi, kesho atanikuta nipo mtoni nafua. Yeye nafua yeye ndio ule dogo yeye. Acha kale yani usaidia tomo mwenda tatani ufilili walo tu watile chalo lusuku. Hivyo tu. Zile baraka pia zinatulipa.
Lakini wote kwa ujumla waga wako wangapi?
Ni wengi sana, sema ambao wanajishughulisha sasa ndo wao ambao nimewataja. Yeah.
Kwa nini mna wapo wasimamizi wengi alafu misaada inatoka kwa watu wachache?
Ya kutokana na hali kidogo ya kimaisha, maisha hayajajipanga vizuri. Kwa hiyo kile ambacho tunacho kidogo inabidi tushirikiane tu hivyo hivyo. Unajua kwenye maisha mnaweza mkawa wengi lakini hamjakamilika. Yeah.
Mimi niseme asante kwako wewe, pengine una chochote cha kuambia watazamaji wanaokutazama time hii hapa?
Ya cha kuambia watazamaji wa Henri Media, niwaambie kwamba kwa leo tupo na H.O.T.S. Tulikuwepo Bunagana kama kawaida yetu, tunasaidia wasiojiweza, mayatima,